Kujiandaa na swala. Na vipi utajiandaa na swala? Ukitaka kupata khushu' ndani ya swala, huanza kabla swala haijaingia, huanza na adhan. Inapoadhiniwa, qala, asema at-tardid ma'a al-muadhdhin wal-ityanu bid-du'a al-mashru'i ba'dah, kufuatiliza muadhin anaposema Allahu akbar Allahu akbar, na wewe wasema Allahu akbar Allahu akbar. Kisha katika zile sunna tano za adhana tuliwahi kuangazia, moja katika hizo sunna ni mtu kusema Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammad al-wasilata wal-fadila wab'athu maqaman mahmuda alladhi wa'adta. Asema katika mambo ambayo yanayokusaidia upate khushu' ndani ya swala ni kufuatiliza adhani na sunna za adhan. Sema muadhin anavyosema, fuatiliza adhkar katika adhan. Na tuliangazia sunna tano zimefungamana na adhan, na nitapitia kwa haraka. Sunna ya kwanza ni kusema anavyosema muadhin, kumwiga anaposema Allahu akbar Allahu akbar, na wewe pia wasema Allahu akbar Allahu akbar. Tofauti huja anaposema hayya ala salah, wewe hapo utasema la haula wala quwata illa billah. Anaposema hayya ala alfalah, hapo utasema la haula wala quwata illa billah. Mwingine akauliza, muadhin akisema salat alfajr as-salatu khairu minan nawm, na wewe pia utasema as-salatu khairu minan nawm. Japokuwa wengine katika maulama wanasema unasema sadaqta wa bararta wa bilhaqqi nataqt, lakini as-sahih ni unasema as-salatu khairu minan nawm. Sunna ya pili ya adhan tulisema muadhin anaposema ashhadu an la ilaha illa Allah, kisha akasema ashhadu anna Muhammadan rasulullah, akishatamka shahada mbili huku anasema hayya ala sala, wewe pia hapo baada ya kumaliza shahada mbili muadhin unasema wa ana ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabba wa bi Muhammadin rasula wa bil islami dina ghufira lahu dhanbu. Hii ni sunna ya pili ya adhan. Sunna ya tatu ni kusema la ilaha illa Allah min qalbik. Anaposema muadhin mwisho akisema la ilaha illa Allah, na wewe pia unasema kutoka moyo wako la ilaha illa Allah, la maabuda bihaqqin illa Allah, hakuna inayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisema hivyo Mwenyezi Mungu anakuruzuku janna. Kisha baada sunna ya nne wasema as-salatu ala rasulillah immediately after adhan. Ikiisha adhana huanzi Allahumma rabba hadhi da'wati, unaanza kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Jambo la tano utakuwa ni mwenye kusema dua hii ambayo tuliyosema, unamaliza baada salatu ala nabi, Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammad al-wasilata wal-fadila wab'athu maqaman mahmuda alladhi wa'adta. Unapofuatiliza adhan na ukafata hizi sunna tano za adhan, umejiandaa na adhan, umejiandaa na swala. Na ulama wanasema katika sababu ya kupata khushu' ndani ya swala ni mtu kuwa ni mwenye kusoma kufanya adhan. Sunna nne. Sunna ya tano ya mwisho ya adhan ni ad-dua baina al-adhan wal-iqama, ni mtu kuomba dua baina al-adhan wal-iqama. Unapokuwa ni mwenye kumwelekea Mwenyezi Mungu kwa moyo wako, na dua baina al-adhan na iqama inakubaliwa, ukawa ni mwenye kumwomba, tayari ushaandaa moyo wako kumwelekea Mwenyezi Mungu. You've already started talking to Allah. Kwa sababu tunaposwali na tunapoomba dua ni sisi tunazungumza na Allah, na tunaposoma Qur'an ni Allah anazungumza na sisi. Ukitaka kuzungumza na Allah, ad-dua was-salah. Ukitaka usikize Allah, Allah azungumze na wewe, usikie Allah anakuambia nini, watamani kusikia maneno ya Allah, unasoma Qur'an. Wa hadha hu. Kwa hivyo hizi sunna tano, kufuatiliza adhan na kuomba na kusema shahada mbili, wa ana ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, raditu billahi rabba wa bi Muhammadin rasula wa bil islami dina. Ukawa ni mwenye kusema as-salatu ala nabi, kisha ukasema Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma, kisha sunna ya tano ukaomba dua baina al-adhan wal iqama. Haya ni mambo matano au sunna tano ukifanya maa al-adhan, Inakusaidia upate khushu' ndani ya swala. Kwa nini? Kwa sababu tayari moyo wako ushaielekeza kwa Allah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, unaposwali usielekeze uso wako kwa Allah peke yake, elekeza uso wako na elekeza moyo wako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii hupatikana kabla sala na kufuatilia adhan. Na maadamu sahi dua inakubalika baina al-adhan wal iqama, tumomba Allah subhanahu wa ta'ala tupatie janna. Allahumma inna nas'aluka al-janna, Allahumma inna nas'aluka al-janna, Allahumma inna nas'aluka al-janna wama qarraba ilayha min qawlin wa 'amal, wa na'udhu bika minan nar. Allahumma inna na'udhu bika minan nar, Allahumma inna na'udhu bika minan nar wama qarraba ilayha min qawlin wa 'amal. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.